Sita, tutakuja mstari wa 17, alafu tena tutakuja, ila tutaenda mstari mmoja mmoja, alafu tutaenda mstari wa 23. Naomba tusome Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
Ndiyo.
16 nasema kwamba sisi tumepata kujua upendo ni nini, kwani Kristo aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu, nasi vile vile tunapashwa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu zetu.
Hebu naomba tafsiri nini?
Hii tafsiri inasema hivi ndivyo tunavyojua jinsi upendo wa kweli ulivyo.
Hebu naomba usimame usome nguvu. Hebu naomba tusikilize hii tafsiri vile inasema.
Tunasoma hivi ndivyo tunavyojua jinsi upendo wa kweli ulivyo.
Ndiyo. Hivi ndivyo tunavyojua kwamba upendo wa kweli ulivyo. Ina maana upendo wa kweli unajulikana na unajulikana kwa njia yake, si ndio? Sasa hapa wanataka kutuonyesha hiyo njia inayodhihirisha huo upendo, si ndio?
Ndiyo. Yesu aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu.
Yesu aliyatoa maisha yake kwa
Yetu.
ajili yetu.
Hivyo nasi tunapaswa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu wa kike na wa kiume katika familia ya Kristo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Upendo wa Mungu umefunuliwa kwetu, unaonekana kwetu kwa njia gani?
Ya kumtoa Kristo
Je, upendo wa Mungu unaonekanaje kwetu?
kwa kumtoa.
Wakati Yesu alipotoa maisha yake kwa ajili, Mungu atusaidie sana. Na tunaposoma katika Yohana sura ile ya 10, sura ya 3 mstari wa 16 ukiendelea nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu atusaidie sana. Vile Mungu alivyotupenda na vile tulikuwa mbali, tumekosa uzima wa milele, tumekufa. Kitu ambacho kilikuwa kimestahili tu kulipa gharama ili kwamba tufike mahali pa kuwa na uzima wa milele ilikuwa tu ni nini? Maisha ya mwana wa Mungu, maisha ya Kristo. Mungu akasema kwa sababu ninawapenda hawa watu, siwezi kuwaachilia.